Mimi nashangaa shabiki wa Simba. Kwa nini mnaongea Mangungu peke yake? Hatutaki uongozi mzima wa Simba, hatutaki uongozi mzima. Mpaka tajiri wetu mwenyewe Mo, sisi hapa hatuna imani naye. Anatuongopea katupa bilioni 7, nani kamba pesa, nani kamba pesa nani? Hataje nani alimpa pesa kusajili, nani kamba pesa kusajili, nani kampa hela, nani kampa hela. Wasituongope ongope bwana. Hatutaki uongozi mzima wa Simba, hatutaki. Watoke waachie watu wengine. Kama wao mambo kufanya mengine watoke waachie watu wengine timu.
Mnaona mnadanganywa,
Tunadanganywa. Yaani wewe ujenge gorofa alafu hauna msingi. Simba msingi hamna. Tunaongopeana tu. Simba msingi hamna msingi Simba.
lakini mmeingia makundi Champions League na ngao ya jamii,
Babu usiongee mambo, usinaongea sasa hivi, ama achana nao, usiongea sasa hivi. Uongozi wa Simba wote sisi hatuna imani nao. Tuliwafunga Yanga goli 5, viongozi wao wote wakajiuzuru. Na sisi naomba nao wajiuzuru. Na tunasema wamesema kwamba kuna wachezaji wamekula rushwa. Wawataja wachezaji. Na kama hamna basi kesho taarifa hizo wakichukulia hatua tuone kama kweli wakosea si viongozi. Lakini sio wakawa watongope ongope. Simba haina msingi. Toka ameingia Mohamed Dewji Simba kafanya nini?
mmeingia makundi mara 4.
Yeye kazi yake ni kusema kwamba tumechukua, nimetoa bilioni 8, nimetoa bilioni ngapi? Zinaenda wapi hizo pesa? Timu ya vijana Simba hamna timu ya vijana, hamna uwanja, hamna chochote kile hamna. Tunakaa tunaongopeana tu.
Uwanja upo Bunju
Uwanja gani uwanja ule? Uwanja gani? Uwanja gani uwanja ule? Ule uwanja wa siku nyingi. Kabla ya kelele uwanja ulikuwepo.
tangu enzi ya Rage.
Toka enzi za Rage. Yule ndo alikuwa rais wa mpira. Bro, enzi za Rage ilikuwa kila timu ligi kuu ina mchezaji mmoja wa Simba. Kila timu ligi kuu ina mchezaji mmoja wa Simba. Leo hii Simba mchezaji gani kutoka B, mchezaji gani kutoka B, mchezaji gani? Timu yote ya mpira lazima umwache mchezaji bora ili mradi upate mchezaji bora. Leo hii yule ni Kibangala akiogopa Simba, hata akitoka viongozi wangemsema sababu gani wangeogopa kumwacha. Lakini leo hii umeona Yanga wamemwacha ni Kibangala, wamemwacha Pacome. Lazima uache mchezaji mmoja, lazima mchezaji mmoja umwache bora ili mradi upate mchezaji mwingine bora.
Kwa maana Simba sasa hivi haina wachezaji bora.
Haina mchezaji bora, wachezaji bora miaka yote ile ile, wachezaji bora wako wapi? Leo tunamwona Chama amechoka hoi Chama. Bro,
Kibazonkiza.
Yanga walivunja utawala wa wachezaji Yanga. Walimwacha Kelvin Yondani, wakamwacha Juma Abduli, wakamwacha sijui wachezaji wote wa kina Kaseke kutoka kina Kaseke. Mwisho wa siku kila msimu namuona mchezaji mpya wa Yanga anaingia kwenye kikosi. Leo hii Simba hata yule yao na mbona mzuri yao anakuja Simba wangesikia majeruhi. Kwa hiyo Simba wenyewe wajitathmini uongozi. Wenyewe imetosha watoke, hiyo miaka lokaa inatosha watoke tena, wape watu wengine kijiti.
Kifupi, Simba wajifunze kutoka kwa Yanga.
Tunajifunza vitu vingi kutoka kwa Yanga, ndiyo kweli. Tunajifunza vitu vingi kutoka kwa Yanga. Ndugu yangu, Simba sisi hapa tunakoendelea, nilikwambia juzi, tunashuka chini na hii kila siku tunaona tunazidi kushuka chini. Leo hii Namungo unawaona wamezambia kama wanaanza na Costi, sio na Simba.
Unaonekana unaongea ya kutoka moyoni.
Tunaumia. Leo hii Simba kadi ya wanachama mpya Simba kadi hamna. Kwa nini vitu kama hivyo wewe una kitu cha kuzuia? Hii timu sote ya familia, hii timu ya watu.
Kwa hiyo kwa hali hii mwenendo ni ule ule,
Hamna, yani kama sisi tunaongopewa sana. Kwa hiyo uongo, muda uongo umeisha, watoke waache watu wengine. Uongo hatutaki tena uongo kwenye timu.
inatosha.
Inatosha, watu waache.
Ishi ni moja. Ishi ni moja.